J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Kama kawaida, naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya au Mwaipaya OG. Watu wanasema mauti ni mlango, kila mtu atapita. Mauti ni kinywaji, kila mtu atakinywa. Kwa hiyo unapokuja kukutana na Simba ujue umekutana na mauti. Jana Azamu wamekutana na mauti, na ndio maana lawama kidogo zimekuwa hazina nani hakuna, kwa sababu mechi ile jana walikuwa wameipania Simba, na sisi tulikuwa tunajua kabisa kama hawa watakuja katika hali ya kupania. Tukatuliza presha yetu pale chini, tukawacha wacheze mpira wenyewe, wacheze mpira wenyewe. Sisi tulikuwa tunataka kukaunti magoli, na ndio maana umeona hata goli la kwanza imepatikana pale, pasi imetoka kwa Shomari Kapombe ikaingia ndani kwa Kibu Dennis, Kibu Dennis kaingiza ndani pale, imemkuta Joshua Mutale, Joshua Mutale imemkuta Jean Charles Ahoua. Ni fundi wa mpira. Kamchungulia Ateba yuko kwenye msitu wa mabeki, kachopu mtu kaika kambani, umeelewa? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaangalia sisi ile mianya ya Azam. Tulikuwa tunajua sasa Azam watakuwa wanatushambulia. Wenyewe si ndio wenyewe wanahitaji matokeo kwa haraka. Na wamejua kama timu ya Simba hajacheza nao sababu ina muunganiko tofauti. Kwa hiyo walikuja kwa staili hiyo. Lakini kama angekuwa amesoma Fadlu Davids professor, wala wasingecheza pale. Wangetuheshimu sisi klabu ya Simba, wakawa nyuma ya mpira wachezaji hata nane. Na mimi na vitaarifu vilabu vyote vinavyotaka kuja kule kwamba wanapocheza na Simba waje kwa akili, waje timamu, wafanye homework yao karibu hata miezi miwili. Umeelewa mpaka hapo?
Vilabu vyote vinakuja kucheza na
Yaani ndio maana nimetangulia kusema kwamba mauti ni mlango, kila mtu atapita.
Kila mtu atafungwa na Simba.
Mauti ni kinywaji, kila mtu atakinywa. Twende swali jingine.
Umemsikia kocha wa Azam baada ya ile mechi malalamiko ambayo ameyatoa?
Huko ni ukosefu tu yani hapo, kwa sababu analalamikia nini? Magoli. Goli la kwanza Ateba katoka nyuma ya ukuta. Umeelewa? Kwa sababu si wachezaji wa Simba wanajua mpaka na sheria za FIFA. Si atumfu, yani anakuja mchezaji kutoka nje, anakaa darasani, anaeleza mpaka sheria za FIFA. Ateba katoka kwenye ukuta kule. Pasi inaanza kupigwa juu, anamchomoka mtu pale, umesikia? Wameuchola mstari wao wenyewe ule. Inaonekana kabisa huyu nani yule Mkolombia yule, mguu wake uko ndani. Yaani mguu wake uko ndani kwenye goli la Azam. Ateba yuko hapa. Umeelewa? Hana cha kulaumu. Goli la pili imepigwa kichwa. Yule golikipa kaenda kufanya yani kaucheza mpira. Ukishaucheza mpira golikipa, timu yote unaweza kupandisha timu yote ya Simba kaingia mpaka kwenye nyavu kule. Watu hawajui sheria. Waje darasani tuwafundishe. Si kijiji cha Mwembe Simba tuna sheria mpaka mambo ya FIFA. Tunajua sheria za FIFA. Nakwambia kabisa. Tuna darasa la kuwafundisha watu sheria za FIFA, sheria 11 za FIFA, 17 sijui. Tulazwe hapo. Kwa hiyo hata kocha anachozungumza yeye azungumze kama yeye kafungwa na timu kubwa. Na sisi tunaitengeneza timu. Yaani hapo bado kabisa timu ya Simba bado, yani bado hiyo spidi bado kabisa, sababu tuko asilimia 4.5.
Unamaanisha kocha wa Azam sheria za FIFA zifahamu?
Azifahamu, aje hapa. Wamgaramie nauli aje hapa tumfundishe. Nakwambia kabisa.
Simba mnatupa maneno bwana.
Yaani sisi tunaongea vitu vya ukweli kabisa. Kwa sababu watu walioangalia mpira jana wameuona mpira. Kwanza kocha Fadlu Davids hana woga. Angalia timu kama tuliwakamata Azam kipindi cha pili pale. Lakini angalia kafanya hesabu zote, yani unaenda kutoa yani mstari wote wa mbele ule. Unaingiza watu wengine wanani wapi? Hii ina maana kweli kwamba yani timu huyu mbinu zake zina yani mbinu zake anazielewa kila anachokifanya pale. Kwa hiyo sisi tuna imani kabisa na kocha na sisi tuna imani na timu yetu, kwa sababu bado tunaijenga timu. Itakapokuwa tayari, waandishi wa habari nyinyi ndio mtakayetuambia hii timu ya Simba tayari. Sisi hatujui kama tayari sisi. Yaani Simba kwa sasa Simba hatujui kama tayari au vipi. Lakini waandishi wa habari nyinyi mtakuja kusema bana hii jamani hapa tayari, lakini bado tunaambia sio bado hapo. Kwanza sisi tunachotaka sisi timu icheze kwa asilimia 200, sio asilimia 100. Asilimia 200. Mpira ukianza Tumalize na spidi yetu ile ile. Mchezaji akiingia aingie kwa mfumo moja, kwenye mfumo moja kwa moja. Tumeangalia katoka Debora Fernandes, kaingia Gojefa kama hajatoka mtu. Katoka Kibu Dennis kama hajatoka mtu. Yaani timu ndio itakayojengwa namna hiyo hapo hiyo.
Kwa upande wako jana, siku ya jana, man of the match kwako ni nani?
Man of the match kwanza ni Spider, alafu vile kama ningesema kama kuna man, kama tungepata nafasi ya pili namba mbili ningemweka Jean Charles Ahoua ambaye ndio funiko bovu la pale klabu ya Simba pale. Kama ni mfalme Mesia, kama tunataka kutengeneza mfalme, kwa sababu kauli mbiu yetu tusema Simba hatutengenezi mfalme. Lakini kama tunataka kutengeneza mfalme, basi Jean Charles Ahoua ndio mfalme chipukizi wa Simba anayekuja. Hilo watu walielewe kabisa, kwa sababu huyu jamaa ni mtu ambaye ana jicho, ana kipaji. Na mimi nilikuwa napata habari kwamba huyu jamaa huyu Crescent Magoli, jasusi la Simba, CIA la Simba au KGB, ama mashirika nakutajia mashirika ya kijasusi anaogopa duniani hayo. KGB ni shirika la kijasusi la Urusi. Kaenda kupola, kampola ule uwanja wa ndege, alikuwa anaenda Ufaransa yule pale. Jean Charles Ahoua. Tena timu moja inaitwa Nantes kama watu hawaifahamu, lakini tumepola tumeweka pale. Kwa hiyo mimi nachojua kabisa, mimi nachowaambia wachezaji wa Simba wao wazima, lakini kama tutakapocheza kwenye haya makundi yakipangwa, mimi na uhakika bado mimi siko mbali sana na kauli yangu niliyosema mimi. Kuna wachezaji watano Simba tutawapoteza.
Kwa sababu ya performance yao ni kubwa zaidi.
Yao hatutakuwa na hatutakaa nao. Mimi na uhakika huo.
Mmoja kati ya wachezaji ni nani?
Jean Charles Ahoua, Dibla Fernandes Mavambo, huyu Kamala kama nilivyokuambia dili lake yani linatokota kwenda Barcelona hiyo. Narudia kila siku dili lake linatokota kwenda Barcelona muda wote. Yaani muda wote wachezaji watano wale lazima wataondoka tu klabu ya Simba.
Unamwambiaje tajiri?
Yaani tajiri kwanza, jambo la kwanza aniletee Feitoto pale. Kwa sababu ni mzawa pale bado uko na bado, yani tutaka sisi tumpe, yani Feitoto akija Simba pale mshahara wake tena na upanga mimi na tajiri ataulipa huo mshahara. Mshahara Feitoto kwa klabu ya Simba pale atachukua milioni 45 kwa mwezi. Milioni 45 kwa mwezi, tunampandisha thamani yake kwa sababu hawa watu wanamchezea chezea tu. Kama kuna timu moja inachezea chezea wachezaji kama wewe Feitoto wa kumpa milioni 1 wewe. Feitoto wa kumpa milioni 1 mpaka analalamika chumba kapangiwa vingunguti kwenye maji nani? Kwenye nani maji taka kule. Feitoto mpaka kama kaenda Azam. Na Azam bado tunaona kabisa kama Azam wanamchezea yule pale. Yule pale anatakiwa aje klabu ya Simba. Akitoka klabu ya Simba pale, klabu ya kwenda pale ni Liverpool, Barcelona, Real Madrid pale.
Fire.
Ndio nachokuambia hapo. Fuatilia kauli zangu na utaje kuniuliza tena.
Unawaambiaje sasa wana Simba ambao wanakutazama hivi sasa?
Wana Simba, kauli yetu mbili, tunatengeneza timu. Asitokee mtu akatoa siri kama timu iko tayari. Timu bado haiko tayari. Fadlu Davids anasema bado timu tunatengeneza, na sisi tunaenda na kauli ya kocha, tunatengeneza timu. Itakapokuwa tayari timu, tutawaachia wachambuzi, waandishi wa habari kama kina Babu Ali hawa. Hawa ndio wataitisha mkutano wa waandishi wa habari wenyewe. Watatoa kauli mbili, jamani timu ya Simba ndio tayari, lakini sio sisi washabiki wa Simba hautasema kabisa kama timu ya Simba iko tayari. Nyinyi kina Babu Ali mtafanya nyinyi makongamano yenu, waandishi wa habari, wachambuzi uchwala, vituo vyote vya redio, mtaitisha mkutano wenu, mtatangaza kama jamani sasa ni rasmi timu ya Simba imetengemaa, sio sisi. Sisi tunajua timu inatengenezwa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat.
Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.